Ni tena. Kwa hivyo na sisi tunawaomba hapa kwenu muhakikishe ile maneno inaenda pale Nairobi na Kenya mzima ya kusema one term, na nyinyi pia mfanye nini? Huyu mjumbe wenu mwenye yako hapa, mimi nawatuma kazi. Huyu mjumbe ni rafiki yangu sana. Ile wakati Kasongo alikuwa anafanyia sisi madharau pale bungeni, Parashina tulikuwa na yeye na ni rafiki yangu, na alipewa pesa na akakataa, akasema hawezi dunga kisu ndugu yake. Lakini Kasongo akafuata yeye kuanza kuweka yeye intimidation mpaka anaogopa kufika hapa. Tafadhali mimi nawatuma hapa, wakati atakuja hapa, abieni Parashina nyumba ni DC ama namna gani? Na ni mjumbe mzuri, akiingia kwa chama, mimi nawaomba mpatie yeye kura, kwa sababu yeye ni mjumbe mzuri. Harambee! Harambee! Siwasikii?
Asante sana. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Murang'a, atasema jina yake.
Asante sana Gogoyo. Bwana Yesu asifiwe. First, mimi nataka kumpongeza chief yule, nimeambiwa ni wa rika yangu, na nimeambiwa kama ningekuwa hapa saa hii ningekuwa kama yeye na bibi watatu, na ningependa mniombee nikirudi Murang'a hiyo ifanyike. Mtaniombea? Mimi naitwa Joseph Munyoro, mbunge kutoka eneo la Kigumo kule Murang'a. Mimi nitasema mambo mawili. Kwanza, nimefurahia sana nimefika hapa Kajiado South na nampata hata nyinyi mmesimama na ukweli, kwa sababu sisi tunasemanga chama chetu cha DCP ni chama cha kusema ukweli. Yule second deputy president anaitwa Rigathi Gachagua, sisi tunasemanga he is a truthful man, sababu akikwambia kwako saa hii kuko na shida ukimbie nyumbani, ujue hiyo shida iko. Ametuambia mambo mengi kuhusu William Ruto, ametuambia mambo ya vile mambo yetu inauzwa, na sisi tunafurahia na tunasema tutasimama na yeye. Na nataka niwaulize, mnasimama na Rigathi Gachagua kama presidential candidate? Mtampatia kura akisimama kama presidential candidate? Ni yeye tunachagua sixth president. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kiongozi wetu wa chama cha DCP, viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa Seki, watu wote wa hapa Kajiado South. God is good. Harambee. Mimi naitwa James Gichuhi Mwangi, mimi ni speaker wa Nyeri County. Nimekuja hapa, tumepitia barabara ndio tufike hapa, na tumeshangaa sana kwa sababu tumeona barabara ni mbaya, hakuna stima, na Kasongo anasema ati ameweka Wamasai kwa mfuko. Nyinyi mnakubali kudanganywa na Kasongo? Sisi watu wote wa kutoka mlima na kila mahali tumesema ni one term. Je, nyinyi mnasemaje? Mnasema one term? Mnapenda kiongozi wetu Riggy G? Wacha nione watu wanasema Riggy G, Riggy G tosha, Riggy G tosha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mrs. Yesu. Bwana asifiwe. Mi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha. Maneno ya Kasongo niliwacha kuongea kwa sababu maneno inamtoka kama kamba na yote ni uongo. Kwa hivyo mimi siongeangi, lakini narudia Your Excellency, na nilikwambia ile historia umerudia ya Wamasai na Wakikuyu ilikuweko, na sasa tumerudi mahali Mungu alitaka kuwe. Hii jina unasikia inaitwa Nderitu huko kwenu Nyeri. Nderitu, ukiuliza ni nini Nderitu kwa Kikuyu haujui, lakini ilikuwa rika ya Masai inaitwa Nterito. Terito, si ndio? Huyu kuna Masai anaitwa kule Laikipia Lekasi. Sasa wakakuita Rigathi, wewe ni Lekasi. Ukisikia Nyokabi ama Wamaitha kule Kikuyuni, huyo ni jamii yake imetoka Wamasai. Nyanya yangu alikuwa ananifundisha Hii shanga hii kubwa mnafanya hivi, nyanyangu alikuwa na ya chuma imefika hapa. Hii ya masikio ilikuwa mrefu, iko ngozi na shanga. Sio ni Masai. Kwa hivyo sisi ni kitu moja, mkubali tuende safari hii. Mambo ya Katoo tuache, mimi nilimfanyia campaign anaitwa yule mbunge alikufa, Parpai, na mzee wangu Kihara walikuwa amelazwa hospitali wakati mmoja. Kihara ndiye alikufa kwanza, naye Parpai akafuata. Walikuwa marafiki sana, hata alikuwa mimi nilikuwa nimemkondesha nyumba. Kwa hivyo nilikuja hapa nikafanyia Katoo campaign. Mimi ni wenu, na sisi zote tufuate Rigathi, tuue hii nyoka ambaye inatuuma, inauma watoto wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini sote tuseme ni one governor ni asante.
Naam. Mimi ni yule kijana mheshimiwa amesimama hapa akasema niko na jina ngumu. Mimi ni seneta wa Kiambu. Naitwa Karungo wa Thang'wa. Na mimi ni mwana.